Na watu ambao kuishi nao hilo soka la mtindo. Basi acha kae na mpira wao. Ndio maana sisi tukaamua kupenda zetu Azam. Mimi nikwambie Deriki, nakupa siri moja.
Eh.
Kama kuna msimu wowote Azam mpaka sasa tumechukua bingwa mara moja. Kama kuna msimu wote Azam amemaliza ligi akiwa nafasi ya pili, hiyo ni exactly nakupa siri leo. Huo msimu Azam ndo bingwa.
Eh?
Kama kuna msimu Azam amemaliza akiwa nafasi ya pili kama mwaka jana, yani automatic bingwa ndo Azam huo msimu.
Mama mwaka jana.
Kwa sababu ndo timu ambayo anapata pointi kwa meno. Umeelewa sijui? Hakuna msaada wa refa, hakuna msaada wa nani. Anahangaika Azam kupata pointi kabisa. Umeelewa? Hata wakati utakutona anahangaika kupata pointi, kuna mtu anapata pointi kama zile za jana za Simba na nani na Mashujaa. Ah, unashinda naye vipi mtu kama yule? Ashakuwa amekaa mbele. Yanga leo usione mavi anagonga chupi kwa sababu anajua kwamba Simba ndo anakuja na anakuja kwa staili ile. Ah, unafanyaje sasa pale? Wewe utaweza kushinda naye mtu kama yule? Mechi haishi mpaka yashinde. Yaani mechi haishi mpaka hiyo mpira wa kizamani kabisa kipindi kwa Kariakoo Lindi.
Eh.
Mpira uishi mpaka mtu aweke kwenye kamba. Hiki tena yule refa alivyokaomba alivyofanya vizuri kuonesha kwamba exactly moja kwa moja yupo kwenye maagizo. Mechi yani kamba imekaa na pale pale tie tie tie, maana mpira umeisha. Yasije akatokea bahati mbaya.
Alo.
Maana saa nyingine kuna watoto siku hizi wanapiga mipira katikati ya uwanja.
Eh.
Wanasema bana mpira wamefungwa. Kwa hiyo weka mpira katikati waanze, watoto wanabutua. Siku hizi pepe katikati wameweka ingesoma mzigo unasoma mbili mbili. Pale pale kaomba kwa matatizo yale mimi siyataki. Isije kuweka mtu akapiga katikati mambo ya bwenzi, mambo ya bwenzi au Diaby.
Eh, Seremani.
Maana watu wanaanza hapo chuma ameweka. Goli la kwanza simuona alifungwa Kamara.
Eh. Eh.
Goli hatari iliweke kipa amefanya mambo ya kipuzi kabisa. Umeelewa zi? Kwa hiyo refa akaona hapa hata mpira huko kuanza uanze. Pungo inaisha hapa hapa. Pale pale mpira umewekwa kati, unapuliza yani unawekwa kati ndio tunamaliza mpira tuanze. Basi wewe filimbi ya kuanza ndio hiyo ya kumaliza. Tie. Ukitaka kusema tie tie, basi mpira umeisha. Kwa hiyo vitu kama hivi tunavijua kwenye mpira. Yaani asikwambie mtu liki, mimi nakwambia mtu yoyote ambaye anaupenda mpira. Unajua shida iko hapa. Shida washabiki wa Simba na Yanga wengi wanaanza kuzipenda timu zao kabla ya kuipenda futiboli. Ukiwa unaupenda mpira kabisa kwenye nafsi yako na moyo wako kabisa unapenda mpira. Simba na Yanga wanafanya vitu vingi. Yaani hatukatai kuzipenda. Yaani siwezi kukataza kuzipenda Simba na Yanga, kitu ambacho sikiwezi ever. Umeelewa sijui?
Ah, kumbe na wewe unapenda.
Lakini sikatazi kuzipenda. Uje nielewe na niweze.
Wewe upendi?
Mimi siwezi kuzipenda bwana, nimeshakwambia sipendi timu hizo, nazipendaje timu hizo? Mimi napendaje dhuluma bwana?
Eh. Aha.
Umeona, mimi siwezi kupenda timu hizo. Nimekwambia mtu ambaye hata mimi sikatazi kuzipenda Simba na Yanga. Na siwezi. Umeona, lakini natamani watu wawe wanatumia, watu wana thinking. Umeona, unakuwa common thinking. Umeona, sijui unawaza, unachimba, unaangalia je mazingira ya kweli. Lakini leo hii mambo aliyofanya Simba jana, unajua kinachofanyika? Mzalo unakuchukuliwa, goli aliyofunga yule nani yule? Goli aliyofunga kwa mkono yule Baka mpaka atangaze ndo mfungaji bora.
Eh.
Umeelewa sijui? Lakini sisi leo Usaji anaongoza kwa magoli kwenye mabeki, hana hata goli moja la Ngendembwe. Kila siku anaweka misumari watu wanafurahia. Ila Baka anafunga goli la mkono, kesho anatangaza yeye ndo atakuwa mfungaji bora. Umeelewa? Leo Simba nao ndo wanachukua ile goli, wanaenda kuambia, kwa hiyo wanaenda kuambia mbona nyinyi mlibebwa? Umeona? Kwa hiyo ni tatizo linalalishwa na nini?
Matatizo.
Hatuwezi kufika, hatuwezi kuenda kwa mtindo kama huu. Na hii yote hii kwa sababu kuna watu wanaamua kuzitumia Simba na Yanga kwenda kutekeleza majukumu yao. Watu ambao wana nguvu kwenye nchi yetu. Ndio shida.
Ah ah.
Kuna watu wana nguvu. Umeona, kuna watu wana nguvu kwenye nchi, wanazitumia Simba na Yanga. Hapa ndo panapoharibika mpira. Mpaka mwisho wa siku mpaka TFF wanakuja kujiona hawawezi chochote. Mwisho wa siku inabidi wafanye ili kuwapendeza watu wengi. Hivi mashujaa jasho ambao wametoka. Astaghfirullah lazima. Mimi ndo maana nasema mimi naumia jamani. Hivi wewe jasho ambao wametoka jana mashujaa. Nikuulize wewe. Jasho waliomaliza jana Mashujaa United jana, walivyojimaliza jasho lile jana, ndo wanaondoka bila pointi kweli? Halali.
Nani?
Dhuluma yote kile imefanyika kila aina zote. Mwenyezi Mungu anaonyesha kabisa nipo na nyinyi mashujaa, mpate angalau pointi moja. Lakini kuna dumuana huko linatoka huko kwa sababu je, shetani ana nguvu. Ndio maana kwamba sometimes shetani ana nguvu, unaweza kufikiri kama Mungu vile.
Shetani au pesa ndo ilikuwa inafanya vile?
Kwani pesa si imeleta ushetani? Kwani yani lile ni tukio la ushetani eh?
Hela ya GSM hiyo. Hela ya GSM. Eh.
GSM huyo naye sasa hela zake ndio anajua jinsi ya kuzitumia. Umeelewa sije? Ndio maana nasikitika mabosi wetu sisi kwa nini hawajui kutumia hela zetu rafiki yangu. Umeelewa sije? Yule sasa hela zake ndio anajua kuzitumia.
Si ndo mdhamini wa Mashujaa?
GSM si ndio?
Eh.
Sina ameahidi pesa lakini sio mbaya hiyo.
Akamwambia milioni 100 kwa ushindi, alafu akarudi akawaambiaje milioni 50 kwa sare.
Sio mbaya, unajua kwa sababu gani? Nikupe siri moja.
Niambie.
Simba anaidiwa mechi, anaidiwa fedha mara ngapi? Mara nyingi tu. Mara kibao anaidiwa, si wanaidiwa fedha. Tena wakipewa wanajua kupiga nazo picha. Umeelewa sijui?
Sasa sisi za mama
Ndio hela zenyewe sasa. Anitajia
kwenye michuano ya kimataifa Simba mimi sijawahi kusikia akipewa hela.
mashujaa hiyo bado inabaki kuwa ahadi ya fedha. Kwani Yanga hajaahidiwa ahadi ya fedha, mbona MC Alger alimshindwa yule? Sema toka pale uwanja wa Taifa pale Benjamin.
Sasa hii si pesa ya mama, kila mtu kamwahidi.
Hawakumwaga. Kila mtu
Mama kwani Azamu hakupewa pesa ya mama?
Mashujaa ameahidiwa lini? Kama kweli kama kila mtu pesa ya mama Mashujaa ameahidiwa lini?
Kaahidiwa jana.
Wewe nenda kimataifa, mama na vitu vyake.
Unashindwa kuna mimi sijasema, nimesema hivi, kila mtu ana haki ya kuahidiwa fedha, sawa. Kwa hiyo hata wao wameahidiwa hela, ndio maana nasema kila mtu anaahidiwa hela. Kwa hiyo sio kuahidiwa hela kwa Mashujaa imekuwa nini? Imekuwa matatizo. Au sio bwana, watu wasiwekee kisukununu, wasiwekee watu roho mbaya, roho ya kisokolo kwinyo ya nini? Yeye ameahidiwa fedha, mwache acheze, akifanikiwa kupata sare apewe lake, akishinda apewe lake. Hata sio akiahidiwa hela matatizo, ila mkiahidiwa nyinyi fedha safi. Inakuwaje za mpira gani hiyo? Au wao ndio wachezaji tena Mashujaa maskini na Mungu, wachezaji ndio wanalipwa 600,000 700,000 wale. Haya nyinyi hawa kina Mpanzu mwachukua mnawapa shilingi ngapi? Utakuta mchezaji analipwa karibu milioni 20, lakini bado mechi inarahisishwa kazi, anarahisishwa kazi kama vile. Fadlu anaendelea anaonekana kuwa bonge la kocha. Unamtengenezea sifa yake aonekane bonge la kocha kwa mechi kama zile. Anaonekana ameshinda mechi karibu, ameshinda karibu mechi zote kwenye ligi. Ndio zile. Unamtengenezea mtu sifa yake inakuwa mzuri kabisa. Kiupuuzi kabisa, mnakuja kufanya mambo ya kijinga. Mimi nasema mpira wa bongo. Mimi naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu anijalie. Naomba nijalie usharifu wa dakika 5. Nikipata sharifu wa dakika 5, niwe sharifu dakika 5. Sharifu dakika 5, unamjua sharifu? Unajua sifa sharifu? Sharifu maana yake ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu ambacho amekijalia. Au sio bwana? Akilisema neno mdomoni linakuwa.
Kwa ungepewa tu Sharifu dakika 5
Dakika 5, dakika 5 niwe sharifu dakika 5.
ungefanyaje?
Futilia mbali Simba na Yanga zote sizitaki. Na sizitaki, nataka yani kama ningekuwa naweza naingia kwenye ubongo wa kila Mtanzania ili faili ambayo inahusu Simba na Yanga nalitoa. Yaani mtu anakuwa anazaliwa kiumbe kipya. Hajui tu kama kulikuwa na Simba na Yanga. Alafu tuangalie uone mpira wa nchi kama usongi mbele.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa kwa leo, tufunge kurasa. Tuzungumzie watani wako Simba na Yanga. Turejee kule kwa CAS. CAS wamerudisha barua na kuambia Young Africans waende kwenye bodi ya ligi wakamalizane nao, kwa maana wao hawawezi kuingilia mustakabali mzima unaoongozwa na bodi ya ligi, kwa sababu wao ndio wenye mpira wao kutokea katika ardhi ya Tanzania. Vipi hapa? Watu wametupa virago, wametoka huku wamerudi huku.
Hiyo unajua mimi naendelea nataka niongelee kwa mlengo tofauti. Umeelewa eh? Mimi sitaki kuone masuala ya sheria kufanyaje. Mimi namshauri tu Yanga, ushauri wangu kwa Yanga Afrika. Na ushauri kwa Yanga Afrika. Hii kesi imeenda kasi. Umeelewa eh? Kasi wamerudisha kesi wapi? Tanzania. Au sio bwana? Wao wameenda tena wapi? FIFA. Ushauri wangu kwa Yanga, wajitahidi ile hatuchezi waifanye plus plus plus. Umeelewa sijui?
Hatuchezi.
Iwe plus plus plus. Yanga akasubutu kukanyaga uwanjani kucheza mechi na Simba. Na mpira ndio nakwambia safari ndio upo mtindo nilikwambia. Bingwa wa safari nishakwambia, nimeshakupa siri bingwa wa safari anatakiwa kuwa nani? Yanga hiyo watangoa viti. Wataenda VIP A na B pale, wataenda kutia moto uwanja wa Taifa. Kila wataharibu kila muundombinu. Hiyo mechi lazima Yanga afe. Yaani hiyo kufa hiyo Yanga kama kufa, yaani kufa kama kufa. Yanga lazima afe kwa sababu hiyo ndio mechi ambayo watu wanaitaka wamalize mchezo. Mechi hiyo. GSM zamedhamini timu. Timu zilizodhamini tunaona mechi zake akicheza mechi zake inakuwa mlenda, akija kucheza mechi zake mechi zinakuwa jiwe. Au sio bwana? Ila mechi hiyo yeye hajadhamini Simba na Simba anataka kuwa bingwa. Umeelewa sijui? Akijikanyaga Yanga akapeleka mechi, akapeleka timu uwanjani. Na akajikanyaga Yanga akajitusu, akajitia vidole vya macho, akapeleka timu uwanjani, mechi na Yanga, mechi na Simba, Yanga.
Akifanyaje?
Watajuta bila kwambia. Kwa sababu iko ndio kisu hicho kinacho watu. Yaani iko ni kichinjio ambacho watu wamekaa nacho. Washanoa upango na ng'aa. Wameona sio wamekaa nao pembeni pale. Wanasema mwache aruke ruke anakuja tu. Ataingia kwenye mfumo. Na wakijaa tu watu wanakuja kupitisha kisu, maisha yanaenda. Watatukanana sana kule.
Vipi kama Simba akitoa sare hata mchezo mmoja?
Watajilaumu. Simba?
Akitoa sare hata mchezo mmoja kwenye ligi.
Napaka kinyesi usoni kutwa wiki nzima sijifuti. Yaani Simba toke sare saa hizi. Yaani ligi hii ipo sasa hivi Simba toke sare. Simba toke sare saa hizi. Yaani kama kuna mtu anabeti mimi namshauri. Mechi za Simba zilizobaki zote aweke Simba napeleka. Zote.
Kwani hawezi kutoa sare?
Hawezi kutoa sare, anatoaje sare sasa hivi Simba mechi hii? Wewe anatoaje Simba sare? Yaani sasa hivi Simba toke mechi sare?
Kwani Simba nani asitoe sare? Simba ni nani asitoe sare?
Simba si ndio bingwa 24 25? Ndio.
Bingwa bila kucheza?
Bila kufanyaje?
Bingwa kucheza?
Acheze mechi gani unataka wewe? Wewe unataka mechi gani acheze Simba? Mechi zote si anacheza kila siku na anashinda. Simba acheze anashinda, asicheze. Kwani mechi ya jana Simba kacheza? Hivi ukiuliza mechi ya jana ile Mashujaa na Simba, Simba kacheza?
Kacheza yeye. Sikacheza?
Kacheza mpira gani alicheza Simba pale? Pale jana kacheza Simba, kacheza kina Mwichombo, yule kwa Kiombo sijui. Yule refa ndo aliocheza jana, ndo alioshinda mechi hii. Ndio hivyo.
Bwana, vipi unaona Simba kuchukua ubingwa barani Afrika, kombe la shirikisho?
Mavi ya mbuzi.
Never, haiwezekani hiyo, haipo hiyo.
Ah, kaka.
Berkane anapiga nje ndani. Kwa timu gani pale? Kwa timu gani?
Hii timu iliyopiga kamba kijana hii.
Timu gani ukapiga? Ah! Ile ndio comeback ile. Ile comeback ya refa na lazimeni. Yaani mchezaji anapiga usia. Mchezaji ndio amekuwa VAR. Shomari mimi nasema msimu Simba wamshukuru Shomari Kapombe. Mechi ya JKT alifanya vile vile. Mechi hii pia anafanya vile vile. Shomari Kapombe juzi jana ndo alikuwa VAR. Yaani Shomari kacheza foul nje ya box. Hawezi bwana, anaenda kumwambia refa, wewe bwana, sio nje, mimi wewe hujaona kwenye box kule penalty box. Refa anasema, "Ah, kumbe weka pale. Weka titi ile pale." Umeona? Yaani Shomari ndo amekuwa VAR.
Eh bwana, nikushukuru sana bi.
Shukrani.